Kwa upande wa miradi ya maendeleo, ninapenda kuitaarifu hafla hii kwamba kwa kweli katika kipindi hiki tumepiga hatua kubwa. Mwaka jana tulitoa taarifa kuhusu kupokea jengo la taaluma na utawala kule Mbeya ambalo lilikamilika na kwa kutumia shilingi bilioni 3 na lilikuwa kwenye kipindi cha matazamio na limeendelea kuwa imara. Tulikuwa tunaendelea na mradi wa ujenzi wa hosteli za wanafunzi ambao ujenzi umeshakamilika. Sasa hivi tuko kwenye hatua za kupata mzabuni wa kuweka samani. Na mradi huu ni kati ya miradi mikubwa sana ambayo imetekelezwa katika Chuo Kikuu Mzumbe katika serikali ya awamu ya tano. Serikali ilikuwa imetoa shilingi bilioni 6.5 kwa ajili ya mradi huu. Lakini tulikuwa na mradi wa ujenzi wa jengo la madarasa na kumbi za mihadhara ambao nao umekamilika tarehe 2 Novemba tumekabidhiwa, na sasa tunamalizia kufunga furniture. Na jengo hili litakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 1000 kwa wakati mmoja. Lina kumbi za mihadhara mbili ambazo zina uwezo wa kuchukua wanafunzi 600 na madarasa manne yanayoweza kuchukua wanafunzi 400. Na hostel nilizozitaja zina uwezo wa kuchukua wanafunzi 1024 kwa wakati mmoja. Na kule Dar es Salaam tulikuwa tunaendelea na ukarabati wa miundombinu ya iliyokuwa shule ya wazazi pale Tegeta ambayo tulipewa sisi ili tuiendeleze, na tumekarabati miundombinu ile, imefika kiwango ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 1455 kwa wakati mmoja, na tumetumia kama bilioni 1 katika kukarabati miundombinu ile. Na tumeendelea na shughuli zingine za ukarabati wa miundombinu ikiwa ni pamoja na nyumba za wafanyakazi, hosteli za wanafunzi na madarasa. Na niseme tu kwa ujumla, katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano, Chuo Kikuu Mzumbe kimetekeleza miradi ya maendeleo ambayo ina thamani ya takribani bilioni 15. Huu ni uthibitisho mkubwa wa uwekezaji ambao umefanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wasaidizi wake ambao kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Na niseme wazi kwamba sisi kama jamii ya chuo, kwa uwekezaji uliofanyika katika muhula wa kwanza wa serikali hiyo, tuna kila sababu ya kushangilia kwamba serikali hiyo imerudi madarakani. Na wale ambao mmemsikiliza Mheshimiwa Rais siku alipoapishwa tarehe 5 Novemba pale Dodoma, na alipokuwa anafungua bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisema katika kipindi cha muhula wa pili uwekezaji utakuwa mkubwa zaidi. Na sisi tuna imani kwamba inawezekana uwekezaji uliofanywa katika awamu ya tano utakuwa mara mbili, na kwa hiyo chuo hiki kitaendelea kupaa kadri nchi inavyoendelea kupaa. Lakini pia kwa sababu mmesoma Mzumbe na mimi nawapigia debe hapa, naomba muwe mabalozi wetu wazuri kule mnakoenda, kila mmoja aseme kwamba ni hakika hawa waliiva, ni hakika hawa walitayarishwa kuwa Watanzania wanaoshiriki kikamilifu katika maendeleo ya nchi hii. Tumetengeneza database ya wahitimu. Sasa hivi tumeweza kuwatrace wahitimu 21,000, na tunaomba na ninyi mjiunge na hii familia kubwa ya Chuo Kikuu Mzumbe. Na kama ambavyo tulisema jana kwenye convocation kwamba tuna mipango mikubwa ya kuona kwamba wahitimu wanaendelea kuwa sehemu ya maendeleo ya chuo hiki kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili.
Itakuwa vizuri kwa Chuo Kikuu Mzumbe kujua kutoka kwa wahitimu wetu kama chuo kikuu kimewaandaa vizuri kwa mapinduzi ya 4 ya kiviwanda. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, napenda sasa nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa wahitimu wote watakaotunukiwa astashahada, stashahada na shahada mbalimbali leo. Juhudi na bidii zao wenyewe wakiongozwa na wahadhiri pamoja na watumishi wengine wa Chuo Kikuu Mzumbe zimewafikisha Zimewawezesha kufikia vigezo vya kustahili kutunukiwa vyeti katika ngazi mbalimbali za kitaaluma.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu, yaani Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu Mzumbe.